Wa usikii sasa mazee. Justin Muturi vile tunabonga saa hizi hana security. Anasema that security yake ilikuwa withdrawn jana jioni 7:30. Anakwanga na makarao fulani wawili, au ndio waliambiwa that leo sasa ikiwa ni Tuesday wasiripot kwa mboka. Kulingana na huyu Justin Muturi anasema that the reason enye ametolewa security of course na serikali because yao ndio wanapatiana. The reason enye anasema ametolewa security ni because yeye amekuwa akipigana na the same government enye inafaa impatie our security. But sasa Justin Muturi anasema aje that yeye kukuwa na security hata sio favor anafanyiwa, anafaa akuwe na wao kama a retired speaker. Na hata sio retired speaker pekee anafaa kukuwa na security hata kutoka kwa gava. Kuna retired speaker Usa ni Muturi, mtu kama DP Usa ni Gachagua, Chief Justice na pia deputy huyo Chief Justice, Vice President na pia Prime Minister wanafaa wakuwe na security hata wakishachomoka. Lakini sasa hii kulingana Muturi akitolewa inakuwa ni a violation of the constitution, na mpaka anasema that kama kumtolea security wanadhani that wataweza kumintimidate, basi hiyo mbogi imedial a very wrong number. Na unajua Bazenga kitu yenye kwanza inaweza kuwa ilifanya security yake ichujwe. Unakumbuka last week bana aliingia pale hivyo NTV, pale hivyo Fixing the Nation, hiyo show ya kina Eric Latif, big up Latif. Akiwa kwa hiyo show mazee alikuwa anasema vile President William Ruto is unfit to be president, na anasema that ni very unfortunate that sisi kama Wakenya tuko na a very corrupt president. Unanipata? So wewe ukiangalia hii vita ya Justin Muturi na Amri Jeshi like itaishia wapi na itaenda aje, like ukiangalia ile vizuri. Jumi ukiniuliza mazee Justin Muturi badala ya kupigana hii vita, well acha pia mtu apigane. Mimi ningesema aende atulie maeria, angoje ile mwaka ingine ile 2027 asimame kama ni governor, kama ni senator. But saizi ukiniuliza mimi naweza sema ana fight a losing battle. But ama nyinyi mna feel aje kuhusu Justin Muturi? Juu mimi mazee nimekuwa nikimcheki akibonga akibonga. Kama hii wiki unaweza ona bado ameenda JKL, ama hii wiki uone bado ameingia show ingine tu kama pale hivyo Spice. Like niko zile za aendelee kubonga ama atulie tu mazee namna gani? Juu mimi hata nikiangalia future yake in terms of politics, so najuanga pale hivyo kwa 48 Laws of Power kuna kwangana ile ya crush your enemy totally. Amri Jeshi alimpigia hiyo shughuli. Unajua jamaa ako na chama inaitwa Democratic Party, na hiyo chama time yenye Amri Jeshi alimchuja hii mboka ya kukua CS wa hii public service, alichukua Geoffrey Ruku. Sasa Geoffrey Ruku ni area MP wa Justin Muturi, na bado sasa huyu Ruku alikuwa amechaguliangwa na hii chama ya nani, ya huyu Muturi. So saa hizi Muturi Amri Jeshi alimaliza kisiasa. Unanipata? So ndio mimi nasema aende atulie ama ajaribu kushikana. Well, yeye acha apange vile atasema, si hatuna mambo, but I through mazee, big up Justin Muturi.